Mikononi mwako Baba wetu wa mbinguni tunazidi kujikabidhi, ni kwa sababu hapo hapana mashaka kamwe. Ninaposimama mbele ya watu wako kuleta ujumbe wako takatifu, nitumie kama chombo kipaza sauti, ili kwamba maneno ya kinywa changu nitakayonena siku ya leo yatoke kwako. Naye Bwana, maneno ambayo tutanena siku ya leo kupitia kwangu tuweze kuyatafakari na kutusaidia katika maisha yetu. Roho wa mbinguni shuka ukachukua ushukani, malaika wa mbinguni wakachukua ushukani mahali hapa, ili kwamba mipango zote na hila zote ambazo mwovu shetani anaweza panga kashindwe katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru na kuabudu kwa Kristo Bwana wetu.
Sauti, sauti, sauti inalia. Sauti, sauti, sauti inalia. Tengeneza, tengeneza moyo. Tengeneza, tengeneza moyo. Mpe Yesu moyo, mpe Yesu moyo, mpe Yesu moyo. Kuna sauti ya mtu aliaye nyikani, kuna sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana. Palipo na bonde na maneno ninyoshwe, palipo na mlima wa kiburi ushushwe. Itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana. Palipo na bonde na maneno ninyoshwe, palipo na mlima wa kiburi ushushwe. Itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana.
It shall be permanent. It shall be permanent. Oh, what the Lord has done for me. It shall be permanent. Oh,
It shall be permanent.
it shall be What the Lord has done for me.
permanent.
It shall be permanent. Oh, it shall be permanent. It shall be permanent. Oh, what the Lord has done for us. It shall be permanent. Oh,
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Biro bedo mondisore. What the Lord mondisore. Oh, gima Yesu otimona. Biro bedo mondisore. Ah,
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be
Oh, biro bedo mopong'. What the Lord motiedhore. Gima Baba otimona. Biro bedo mopong' chuth. Ah,
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Oh, biro bedo motiedhore. What the Lord mopong'. Oh, gima Yesu otimoni. Biro bedo mopong' chuth. Ah,
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Jina langu ni Joseph Odhiambo. Tafadhali fundi wa mitambo, Mungu alinipa microphone kabla ya kuleta hii ingine, punguza kidogo. Yesu Kristo ni Mwokozi katika maisha yangu, na ninamshukuru kwa sababu ya uzima na uhai, na ninamshukuru kwa sababu ya wokovu wake ndani ya maisha yangu. Siku ya leo nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, na vile vile nataka kumshukuru baba wetu mchungaji kwa sababu ya nafasi ya leo, kwa sababu leo ilikuwa ni siku yake, lakini akaona ni vyema aweze kunipa nafasi hii ya kusimama na kunena na watu yake. Bwana Basi kwa wageni, mimi sio mgeni, mimi ni mwenyeji wa kanisa hili, ingawaje niko nje kidogo, niko diaspora kule Kisumu. Ninatafuta kule unga wa kila siku. Praise the Lord. Basi ni mzima, nimeoa, nina mke mmoja na watoto ambaye Bwana ametupa, tunazidi kushukuru. Nataka kushukuru Mungu pia kwa sababu aliniwezesha kufika mahali hapa siku ya juzi, na jana tukawa na mkutano kule St. Paul's, na nina salamu nyingi kutoka kule Kisumu. Wapendwa wa Emmanuel Church Dioromina walinipa salamu za upendo, wale nilikutana nao mzipokee katika Bwana. Na pia wiki iliyopita Jumapili nilipata nafasi ya kwenda kusema neno la Mungu kule Diocese ya Bondo. Kanisa moja inaitwa Nabira ACK. Kulikuwa na siku ya vijana pale, wakanialika nikaweza kufika pale, na walinipa salamu za upendo, mzipokee katika Bwana. Ninafurahi wanakwaya, Bwana asifiwe. Kwaya asante. Sijui mlijuaje nitakuja, sijui kwa sababu manyimbo zote mumeimba leo. Haleluya. Mumeimba ile iko ndani ndani ya moyo wangu. Na pia siku ya jana nilipata nafasi, tulikuwa na moja facilitators ambaye ni Archdeacon wetu Venerable Benjamin Biwott. Na swali aliniuliza ya kwanza, ile wimbo ya Mungu kasema kwa nabii bado mnaikumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wimbo huo, baba mchungaji, wimbo wa Bwana Mungu kasema kwa nabii ni wimbo wa mchungaji wetu Venerable Biwott, ndiye aliyetufundisha wimbo hiyo. So pia mpokee salamu zake. Bwana asifiwe. Basi wapendwa, siku ya leo maneno ambayo Bwana ameweka ndani yangu tuweze kuyasikia yanatoka katika waraka tuliosomewa ambayo ni waraka wa Paulo kwa Warumi mlango wa 12 kuanzia aya ya 9 ambayo inanena kuhusu msamaha na kuhusu upendo usiokuwa na unafiki. Praise the Lord. Inanena kuhusu msamaha na upendo usiokuwa na unafiki. Mara nyingi watu wengi wamekuwa na jinsi, wamebuni jinsi ya kudanganya na kujidanganyisha na kudanganya watu na upendo ule usiokamilifu, upendo ule ambao uko una unafiki ndani yake. Kuna wale ambao wanadanganya wenzao kwamba wanawapenda, lakini ndani ya moyo wao upendo huo hakuna. Kuna wale ambao wamebuni mbinu ya kwamba wanakutana hata na wenzao wakiwa na shida, wanakutana hata na wenzao wakiwa na shughuli ama wamekutana mahali, wamebuni mbinu ya kwamba wanacheka na wanasmile na wenzao. Na kuna wale ambao pia wamebuni mbinu kwamba wanadanganya kwamba kile shida ambayo mwenzake ako naye, hata yeye ndani ya moyo wake anafeel shida hiyo. Na wakawa na mbinu kwamba hawataki kuambia wapendwa wale ukweli, pengine amekukosea ama pengine uliona shida mahali, hataki kumwambia ukweli kwa sababu anaogopa akimwambia ukweli atamsikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno hili na upendo huu ambaye Paulo anazungumzia akinena na Warumi, anazungumzia upendo huo utokao kwake Kristo, anazungumzia upendo huo wa Yesu. Na upendo huo anasema kwamba upendo huo ni upendo ambaye ni sincere, upendo huo ambao ina uwazi, upendo huo ambao haina fiche ndani yake, upendo huo ambao haina mambo mengine ya kwenda kichini chini. Wakati mwingi tunasema na tunajidanganya kwamba tunapenda wenzetu, lakini tunapenda wale wenzetu saa zile wako karibu na sisi. Tunapenda wale wenzetu.
Pengine ni kabila yangu, ninapenda yule mwenzangu kwa sababu ni rika yangu, kwa sababu kuna jambo ambalo ninatarajia kwake. Lakini huo sio upendo huu ambaye Paulo anazungumzia. Ananena akasema kwamba upendo huo inamaanisha kwamba uko tayari kusimama na mwenzako come rain, come sunshine. And you do it kutoka ndani. Praise the Lord. You don't do it for other people to see. Hauifanyi ili watu wengine waweze kuiona, lakini unaifanya kutoka ndani kwa sababu umependa yule mwenzako. Upendo huo ya Kikristo unahitaji wakati wetu, unahitaji mara nyingine fedha zetu, inahitaji mara nyingine sisi wenyewe kujishughulisha na mwenzetu huyu ambao tunasema kwamba tunampenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio ile upendo ya kwamba tutapenda wakati mambo ni mazuri. Sio upendo ile ambapo kwamba tutapenda kwa sababu ni mwenye tunamjua. Sio upendo ile tutapenda lakini wakati maneno inakuwa mbaya kila mtu anabeba msalaba yake. Unasema dada, niko na wewe, tunakupenda. Unajua hata mimi nakupenda. Umekubali hata kwenda kwake kuosha vyombo kila siku na kumsaidia. Lakini wakati shida inatokea unaanza kusema kila mtu atauchukua mizigo yake mwenyewe. Umemwachilia. Huo sio upendo ule ambaye Paulo anazungumzia. Upendo huu ni upendo ya kwamba unaweza tumia fursa, unaweza tumia nafasi yako, unaweza tumia fedha ulizo nazo, rasilimali zako kushika mkono ya mmoja kutoka sehemu moja ukamfikisha mahali na mwishowe ukaona ameendelea mbele, na isiwe kwamba ni jambo ambalo litakuwa katika Citizen TV. Praise the Lord.
Amen.
Ya kwamba kama sio mimi fulani angefika mahali hapa. Bwana asifiwe. Kama sio sisi St. Mark's kusimama na yeye, alikuwa amekwisha. Bali tuyatende yale mambo tukijua kwamba Kristo alitupenda yeye wa kwanza akatufilia pale msalabani. Kwa kifo chake Kristo ilikuwa ni kwa sababu ya upendo aliyotupenda sisi ambao tulikuwa wenye dhambi, wachafu ambao hatukustahili kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wa Kristo imetuweka pamoja kama watoto wa mtu mmoja. Mwili wa Kristo haina Mjaluo, mwili wa Kristo haina Mkalenjin, mwili wa Kristo haina tajiri, mwili wa Kristo haina maskini, mwili wa Kristo haina mnene, mwili wa Kristo haina mkonde. Bali imetuweka pamoja kama watoto wake ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alinipenda Yesu akaingia gharama, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Huyu Yesu alilipa deni langu kwa gharama, kwa gharama ya mauti, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha wa dhambi, Yesu akajipea gharama kubwa ili mimi na wewe tupate wokovu, ili mimi na wewe tuone uzima wa milele, ili mimi na wewe tuwe wa Kristo. Je, huyo ambao unampenda zaidi unampenda kwa sababu gani? Jiulize moyoni mwako, usinijibu. Yule ambao unampenda sana, inawezekana ni mtoto wako, unampenda kwa sababu anafanya kazi nzuri, anakuletea fedha na dhahabu. Inaweza kuwa ni mke wako, unampenda kwa sababu ya maisha na urembo na nini amekuweka. Inaweza kuwa ni mume wako, unampenda kwa sababu amekuweka katika maisha mazuri. Upendo wa Kristo, upendo usiokuwa na mwisho.
Lakini katika maisha yetu hakuna upendo. Bwana atusaidie sana akianza na moyo wako. Praise the Lord. Ili kwamba upendo huo ambaye Kristo alituonyesha pale msalabani, hata sisi tuweze kuweza kupenda wenzetu. Na mara nyingi pia Paulo ananena kuhusu heshima. Mara nyingi tunaheshimu watu, unapata kwamba tunaheshimu watu. Kuna wale ambao wanaheshimu watu, si kwamba wanamheshimu sababu nyingine, bali wanamheshimu kwa sababu kuna yale ambayo ameona kwamba mtu huyu ataweza kusaidia nayo. Pengine umeheshimu fulani kwa sababu ni tajiri, ili kwamba ikifika siku moja unapopata shida aweze kusimama na wewe. Pengine umeheshimu fulani kwa sababu ako na cheo mahali fulani, ili kwamba ukiwa unataka kitu ifanyiwe kutoka mahali yako aweze kukusaidia. Pengine unaheshimu fulani ni kwa sababu anatoka kwenu nyumbani. Pengine unaheshimu walei kwa sababu unasema walei da walipakwa mafuta, lakini ni ile heshima ya juu. Pengine unamheshimu mchungaji kwa sababu ni mchungaji, unamheshimu unapokaa mbele yake na kunena naye na ukiongea naye unainama, unajinyenyekea. Lakini je, hiyo heshima ni heshima ya kweli ama ni heshima inayojaa unafiki? Unaweza heshimu mtu kwa sababu jinsi unavyoona akiwa. Bwana Yesu asifiwe. Especially mtu akiwa na hii inaitwa manyonge. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa rupia. Mtu akiwa na hii, hata kama ni kijana mdogo, mtoto mdogo akikuja, jina uzee inaingia. Mzee karibu. Kwa sababu ako na nini? Pengine unamheshimu sababu umeona mwili yake. Mungu alimbariki kabisa na mwili. Kule Kisumu zile magari tunapanda tukienda town na kurudi, kuna mengine imeandikwa atipunguza kitambi, tumechoka kuheshimu wale ambao hawastahili kuheshimiwa, wenye hawana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Punguza kitambi kama huna pesa, tumechoka kuheshimu wale hawastahili kuheshimiwa. Kwa hivyo wamemheshimu kwa sababu anafikiri ana nini? Ana pesa. Lakini kuna mambo mawili muhimu ambayo Paulo anazungumzia kwamba heshima inastahili. Jambo la kwanza, tuheshimu wenzetu ni kwa sababu wameumbwa katika mfano wake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Wameumbwa kwa mfano yake Mwenyezi Mungu. Tuwaheshimu kwa sababu ni wenzetu, wameumbwa katika mfano wake Mwenyezi Mungu. Na pili, tuwaheshimu kwa sababu ni ndugu zetu na ni dada zetu katika Kristo. Na wote tuko safarini kwenda mbinguni. Mbali na hayo maheshima yote ambayo tunapeana, mengine yamejaa unafiki. Ndiposa unaona viongozi wa siasa akiwa kwa ofisi, watu wanamfuata, watu wanamfuata, watu wanamheshimu, mheshimiwa, mheshimiwa. Akipita tu akikuja baadaye, ofisi ikiisha, jina mheshimiwa inafanya nini? Hata simu wale waliokuwa wakimpigia simu kila siku, mambo ya simu inaishia hapo. Kwa sababu kile ambacho ulihitaji kwake ilifanya umheshimu iliisha. Bwana aweze kutusaidia sana. Jiulize siku ya leo, yule ambaye umemheshimu sana, umemheshimu kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile ambacho utapata kwake, ama umemheshimu kwa sababu ameumbwa kwa mfano yake Mwenyezi Mungu, na tunamheshimu Mungu na tunampenda Mungu? Jiulize maswali haya. Pengine heshima kwa kwaya hapa, Mwalimu Moshi, pengine heshima iko kwa sababu unacheza gitaa. Na mambo ya gitaa ikiisha, sasa hata wanakuangalia, kuja hapa kwenda huko Monica Nyabuto. Nobody cares. Tuwe na heshima na upendo usiokuwa na unafiki ndani yetu.
Heshima ambayo tunafaa tuheshimu wenzetu na kushindana kwetu na wenzetu, basi iwe ni kushindana, iwe ni heshima ya kuweka wenzetu mbele, kwamba so and so is better than me. Umuone mwenzako akiwa bora kuliko wewe. Haleluya. Katika mstari wa 17 hadi 21 imemalizia vizuri sana. Inazungumzia kuhusu maisha yetu kama Wakristo na yale ambayo tunapitia na yale ambayo tunayatenda na yale ambayo tunafaa tuyatende na yale ambayo tunafaa tutende na hatutendi. Tukimpenda mtu jinsi ambavyo Kristo ametufunza na upendo ule wa Kristo, basi tutakuwa na nia moja ya msamaha ndani ya moyo wetu. Mstari wa 17, basi msilipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kuwa upendo wenu, mkae katika amani na watu wote. Tukae katika amani na watu wote na tusilipishe ovu kwa ovu. Ni wangapi mara nyingi wanasema fulani kenye alinitendea sitawahi sahau na sitawahi msamehe. Fulani kile ambacho alinena juu yangu sitawahi sahau na sitawahi fanya nini? Sitawahi msamehe. So hata kuzungumza Bwana asifiwe, Yesu, ile smile ile fake. Lakini ndani ya roho anasema nikikukuta kwa kona fulani, I'll do to you what you did to me. Moyo wa msamaha. Hiyo ndio jambo ambalo imetushinda wengi sisi wa Kristo. Kusamehe imetushinda. Hata mahali hapa maybe. Okay, hapa nyinyi ni wazuri. Huko kwenye najua ni watu wabaya. Hapa hata mahali hapa pengine kuna yule umekaa kando yake na unasema ningekuwa na namna ya kutoka hapa nikae kwingine. Ningekuwa na namna ya kubadilisha kanisa hata nisiwe nikiona sura ya huyu fulani, hata akisimama pale kuimba nasikia tu kama nimekwisha, nimechoka. Una chuki na roho isiyokuwa ya msamaha ndani yako. Hata katika nyumba yako pengine mume wako alikukosea 19 turudi kwetu huko nyuma, lakini jambo ikitokea kidogo tu unakumbuka siku fulani, tarehe fulani, umeandika mpaka siku na tarehe na saa. Lakini ukikuja kanisani, agilige yekayane aweditai yarubandanyo mbeleni, yani umejinyenyekea mbeleni, naendelea nazidi kufanya nini? Kutembea. Unajinyenyekesha kiwango ya kwamba sasa tutakuwa na Holy Communion. Umejinyenyekesha kwamba Yesu akirudi saa hiyo atasema mtoto wangu Odhiambo, twende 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 twende. Lakini kilicho moyoni mwako ikifunuliwa hivi, yameoza kiasi ya kwamba hakuna mtu atakaa kanisa hii, wote watatoroka. Jiulize siku ya leo, keti tu polepole, ujikumbushe, ukumbuke ni nani ule ambao unasema huwezi msamehe, ilhali msamaha Nilitoka pale Kalvari. Si imeimbwa hapa? Msamaha wa dhambi niliupata wapi? Kalvari. Mimi mke wangu siwezi msamehe, ile kitu nilipata akifanya siwezi. Mimi mtoto wangu alitoroka akawacha pesa kwa shule, siwezi mwasamehe. Kumbuka kwamba unapoendelea na kuwa na grudge, wewe ndio unaendelea kuumia. Unapoendelea kuwa na grudge, ni wewe unaendelea kufanya nini? Kuumia. Ni kwa sababu pengine yule ambaye unashika naye grudge hana maneno na wewe, aliyasahau na akayasahau na yakaisha. Msamaha. Umesamehe wangapi katika maisha yako? Na wangapi wamekusamehe katika maisha yako? Yesu akasema tusamehe 7 mara 70. Are you ready to forgive? Kuna wale wanatumia jina nitasamehe lakini sitasahau. Siku ya leo ndugu yangu na dada yangu, neno linanena nasi, kianza na mimi mwenyewe, kwamba iwapo kuna mtu umeshikia ghadhabu katika mtaa yako, enenda kwake utengeneza na yeye msameheane. Iwapo kuna mtu umeshika naye ghadhabu katika kwaya, hebu tafuta mtu huyo utengeneze naye. Iwapo umeshika ghadhabu na hata wapendwa walioko hapa mbele, basi tafuta huyu ukaweza kumsamehe. Tunaomba kila siku tukisema tusamehe makosa yetu kama jinsi tunavyosamea waliotukosea. If you analyze those words, that prayer, you will know what I'm talking about. Swali ni je, siku ya leo ndugu yangu na dada yangu, ni gani hiyo ambayo ulitendewa ambayo unasema huwezi samehe? Na je, inatoshana na ile ambayo umetendea Mungu na baada amekusamehe? Msamaha wa upendo. Na usisamehe tu kwa mdomo ili watu waone umesamehe, bali samehea kutoka ndani. Jaribu kabisa uwe na amani na watu wote. Je, kazini mwako una amani na wenye mnafanya nao kazi? Una amani na wale unaofanya nao biashara? Una amani na wale unaimba nao kwaya? Una amani na ule umeketi naye? Una amani kwa ploti na wale unaishi nao kwa ploti? Una amani na mume wako ama mke wako nyumbani? Una amani na watoto wako nyumbani? Ili kwamba hata Kristo akirudi saa hizi atakuta moyo wako ukiwa na amani ya kupokea. Tutafute amani na watu wote. Haijalishi umeketi kwa kanisani miaka ngapi, haijalishi umesifu Yesu mwaka ngapi, haijalishi hata kama unaenda ushirika, haijalishi. Unaweza kuwa unaenda ushirika, unaimba, unasema kila kitu, lakini ndani ya moyo wako imejaa chuki, imejaa ghadhabu, imejaa hasira, imejaa mambo mengi. Tubu ili Yesu akuja akukute ukiwa mzima, akukute ukiwa uko sawa kuendelea mbele. Utaimba useme, nina imani nitafika mbinguni kwa Baba yangu, njiani humo kuna vikwazo na mateso, lakini nguvu zangu zaongezeka, Nikimuona Yesu msalabani,
Nitakaza
mwendo hadi mwisho. Ndugu, oh dada yangu,
kaza mwendo, kaza mwendo,
kweli uvumilie hadi mwisho, Yesu yuaja. Kaza mwendo ukiwa na msamaha ndani yako. Kuna mambo matatu muhimu kwa sababu ya msamaha. Unaposamehe basi unavunja ile minyororo ya kulipisha kisasi na kufanya ule ambao mnachukiana na yeye kunakuwa na maridhiano kati yako na yeye na mambo inakuwa sawa. Unaposamehe kunakuwa na maridhiano kati yako na yule ambao uko naye na shida. Ya pili, unaposamehe unamfanya yule ambaye unasema ni adui yako aone aibu na aweze kubadilisha mwenendo wake. Unaposamehe hauwezi kuwa na hiyo mambo ya kulipisha ovu kwa ovu. Ni kwa sababu unapolipisha, unaposhika vile niliwaambia, wewe mwenyewe ndio unaumia zaidi kuliko hata yule ambaye amefanya nini, uko na shida na yeye. Na hata kama adui yako hata tubu, ndugu yangu na dada yangu, ukimsamehe basi wewe itakuweka huru. Utakuwa huru, utakuwa huru kweli kweli, kutokana na ile mzigo mzito ambao uko naye ndani ya moyo wako na ndani ya maisha yako. Umewahi kuwa na shida alafu umeenda umetengeneza alafu natoka hapo, it's like ulikuwa umewekewa kanisa hili lote mgongoni mwako na ikatolewa ukabaki. See, it happens. See, inafanyika. That is how you will be. But if you don't forgive, mzigo hiyo utakuwa kwako tu. Na unaposamehe mwisho ni kuweka mtu makaa kwa kichwa, akikataa wewe umemaliza yako, yeye atabaki akiumia, wewe unabaki ukiwa huru. Na njia mzuri ya kukaribisha na kuleta adui yako karibu na kufanya kusiwe na uadui ni kufanya adui yako awe rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Njia mzuri ni kufanya adui yako awe nini?
Rafiki.
Awe rafiki yako. Utakuwa umemaliza. Tusameheane wapendwa, tuwe na moyo safi. Kama kuna chochote ambacho uliona kwangu mimi, kuja niambie. Kama kuna chochote niliona kwako, wacha nikuje nikwambie, tutengeneze. Na safari ya kwenda mbinguni watu watafanya nini? Tutaenda mbinguni. Ikifika siku ya tutasifu, tutasifu, tutaimba kule mbinguni, tutaimba tukiwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Wenye mioyo safi Bwana watamuona, wenye mioyo safi Bwana watamuona. Siri ya Bwana iko nao, tena Bwana awatawala. Siri ya Bwana iko nao, tena Bwana awatawala. Mzigo wa dhambi utabana mlangoni, mzigo wa dhambi utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni. Mzigo wa chuki utabana mlangoni, mzigo wa chuki utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni. Baba yangu na Mungu wangu, maneno uliyoweka kinywani mwangu nimeyafikisha. Tunapoyatafakari, Bwana tusaidie tuwe na upendo wa ukweli, tuwe na msamaha ya ukweli na tuweze kuwa na maridhiano na wenzetu. Tusaidie tunapotafakari maneno hayo, ukianza na mimi Bwana, ili kwamba siku zote Bwana tupate kukujua na mioyo yetu iweze kuwa safi ndani yako, katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen. Pendo kuu la Yesu lilivyo
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha wa dhambi